Tunaongoza ligi, Yanga hajacheza. Brother, ni aina ya mechi ambayo unatamani umlaumu Singida, ukiangalia aina magoli yaliyofungwa unaona Singida akapambana, unatamani wapongeze Yanga, ukiangalia nimevaa jezi ya Simba, unabaki tu unaugulia kwa ndani, unaunguruma. Lakini Yanga inavyocheza, guys, tuwape kombe lao. Sioni mechi ambayo Yanga ana uwezo wa kuangusha alama hata moja.
Ila hata Dodoma ukudhania kama anadondosha.
Brother, ile mechi ya Dodoma Yanga hajafungwa, akajifunga. Yanga akajifunga. Kwa hiyo Yanga anapambana na sidhani kama atakubali tena kuachia tena ile game. Unaona sasa hivi Yanga Simba akicheza Yanga anashikilia moyo. Hiyo nafasi hawezi kuiruhusu tena guys.
Watu wanasema ugomvi wa leo ulikuwa ni wa ndugu Beka na Bakari.
Of course ilikuwa ni mechi dume sana. Singida alitamani afute uteja. Kipindi Yanga anacheza na Dodoma walizungumza hivyo hivyo, ni mechi ya Beka na Bakari, lakini Dodoma alivyomfunga Yanga tukabadilika, tukaenda tukampongeza Shentembo. This time Yanga kapambana kashinda, tunaambiwa ni mechi ya Beka na Bakari. Of course Yanga na timu bora, ana uwezo wa kumfunga yoyote kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani kila timu kwenye ligi iliyofungwa na Yanga ni Beka na Bakari, sina nataka kusema hivyo. Kwa sababu katika ligi nzima timu iliyobarikiwa kumfunga da Young Africans ni Dodoma peke yake. Si wenyewe Simba tumewapeleka kwenye uwanja wenye matope, tumeshindwa kuwafunga. Singida ataweza kumfunga Yanga hapa kwenye pichi iliyonyoka? Haiwezekani.
Mchome, magoli ya Allan Okello Starboy.
Naam.
Tuzungumzie na la kwanza lile ambaye anamfunga Metacha Mnata.
Kwanza ni aina la goli ambalo limepigwa kiufundi. Unajua Metacha hajaona ule mpira. Singida, benchi la Singida limemtoa Metacha kwa kumuonea. Ni kama wanamdisvalue Allan Okello. Mimi sijapenda. Walipaswa wampe heshima yake kwa sababu aina ya goli lililopigwa limezunguka ukuta. Lile halijavuka, limezunguka ukuta. Mara ya mwisho ile faul alipiga Messi akazunguka ukuta hivi likaenda kufunga. Unamlaumu golikipa nini? Walipaswa wamwache aendelee. Haya, huyu waliomleta sio Obasegie, kapigwa goli ngapi? Na yeye walipaswa wamtoe sasa akadake Masanza. Yaani nilikuwa na hamu nimuone msemaji ndo anadaka pale naye apigwe zingine mbili.
Lakini wana goli la kwanza ni kama vile la uzembe, hajaruka, hajaonyesha reaction yoyote.
Huwezi kuruka mpira aliopiga Starboy Allan Okello. Umepigwa kiufundi. Magoli kama yale tushashuhudia sana kwenye mechi za EPL, kwenye La Liga, mbona kwenye Bundesliga kuna mipira inapigwa ukimlaumu golikipa hujui mpira. Yaani mimi kama kocha wa Singida anamlaumu Metacha Mnata kwa lile goli. Mimi namuona kabisa kocha anahitaji vitu vya kujifunza kwenye mpira.
Yanga wanarejea sasa kileleni baada ya masaa, kabla hata masaa 24 hayajatimia.
Yanga amerudi sehemu yake ya kudumu. Ile ndio sehemu yake anastahili kukaa. Huwezi kuwa na kikosi bora alafu ukakaa nafasi ya pili, ni haramu. Yanga ameenda sehemu anayostahili. I believe amekaa pale kileleni, hashuki tena. Kwa sababu unaona mechi ya jana ya Coast, Chama tayari washaanza kumpiga miplasta huku nyuma kwenye misuli. Ina maana tayari misuli ishaanza kukataa kwa sababu anacheza back to back, na mechi unavyojua ni back to back. Ina maana tayari tunayemtegemea tayari anachoka. Na mimi kiukweli, sikiliza mwandishi, mimi kiwango kizuri, kwa nani anayepinga?
Lakini anaonyesha kiwango bora.
Chongo ni mfalme wa vipofu. Chama kipindi yuko Yanga alikuwa anakaa benchi. Wewe unaona Okello na Chama unaondokana nani? Starboy, dirisha dogo, chukua numbers, jumlisha hizi man of the match za kupeana peana, achaneni nazo, angalieni numbers. Una deserve kuwa man of the match. Una goli ngapi? Una assist ngapi? Mwangalie Allan Okello, dirisha dogo, chukua magoli ya Chama na assist za Singida, jumlisha.
Lakini Chama ni mchezaji wa timu yako.
Pendwa kabisa, timu yangu pendwa, na nikiona mtu anasema vibaya Simba nasikia kulia. Naliaga sometimes nikisikia mtu anasema vibaya Simba naumia.
Unaumia.
Mbona wanasema sasa katika Simba ipo kwenye moto wake, hujawahi kusema lolote jema.
Sio Simba iko kwenye moto, Chama anataka mkataba. Kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna Simba iko kwenye moto na Chama anataka mkataba.
Simba yote wanasema ipo moto, Libasse Gueye.
Chama haiwezekani, basi haiwezekani mchezaji unachukua man of the match mara tano mfululizo, unacheza na vilema hapo uwanjani, unacheza peke yako.
Libasse Gueye. Kachukua dhidi ya Yanga lakini
Sawa, baada ya Yanga angepaswa achukue Mpanzu, achukue Libasse, kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi kubwa.
numbers.
Numbers gani? Libasse hajafunga mechi ya jana. Hajafunga?
Amefunga.
Kwa nini hajapewa man of the match kapteni Chama?
Chama kapiga assist mbili na mpira mkubwa.
Assist ya kona.
Mudathir anafikisha magoli 8 kwenye NBC Premier.
Hebu angalia Mudathiri kafungiwa mechi tatu. Karudi kamfikia Chama. Je, tunampa haipa tu kwa sababu Chongo ni mfalme wa vipofu. Hebu angalia hizo goli 8 na 9. Yanga wanazo watu wangapi? Mwanangu, ukiona timu man of the match ni mmoja, akiumia wewe vuta picha. Chama akiumia kama mimi ninavyoomba, tulia, kama mimi ninavyoombea Chama aumie ili na wengine wapate nafasi. Kweli kuna watu wanafanya kazi kubwa hawapewi heshima.
Akina Libasse Gueye, akina Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi naomba Mungu Chama umie na wao wapate heshima.
Fair opinion, ukiwa fair opinion kabisa.
Kwa Kiswahili.
Yes, unatamani nani katika mechi ambazo zimebaki kutokana na performance yake ambayo anaonyesha katika hizi timu zote labda tatu zinazowania ubingwa.
Sawa, nakuelewa.
Nani unataka achukue ubingwa wewe kama Mchome mtu wa boli?
Kwa kweli mimi kama mtu wa mpira naangalia mechi dakika 90. Yanga anashinda magoli ambayo hayana mazonge mazonge. Kosi jana walipaswa watumie, sijamaliza, natoa maelezo.
Unataka nani achukue?
Ilipaswa kosi leo jana wafanye hesabu kama Singida watoe goli kipa.
Mzunguko ni mkubwa Mchome. Nani unataka achukue? Mchome, swali ni jepesi.
Nani
Nani achukue?
Aliye bora achukue.
Nani sasa?
Yanga, kwani kuna timu bora zaidi ya Yanga Tanzania? Wewe unataka unigombanishe na wao, unataka City. Yanga ni bora kuliko timu yoyote kwa sababu ndio timu iliyofungwa na timu mbovu. Inauma.
Amefikisha magoli 47 kwenye msimamo wa magoli ya kufunga. Inazungumza nini ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na kuruhusu magoli machache?
Yaani ukisema Yanga ni mbovu, basi ligi nzima imeoza, kwa sababu Yanga ndio ina magoli mengi ya kufunga na ina magoli machache ya kufunga. Ukisema ligi mbovu, ukisema Yanga mbovu, ina maana ligi nzima imeoza, ina maana Yanga bado anaonesha ubora, kwa sababu hayo magoli 47 hata na sisi Simba tuna mchango wetu pale hayo magoli. Unaweza kusema Yanga amefunga timu ndogo goli 47, lakini ukihesabu goli za Simba zipo mbili pale tumechangia. Ina maana Yanga anamfunga timu yoyote katika ligi ya NBC.
Tumeona rotation kwenye kikosi cha leo eneo la beki hajaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaanza Frank Assinki. Watu wanasema ni kama Mwamnyeto sasa wameanza kumweka pembeni pembeni.
Yaani kwanza niwapongeze da Young Africans. Unajua Mwamnyeto baada ya kujifunga kuna baadhi ya wachambuzi wetu sisi walianza kumtoa mchezoni. Yanga ametumia opportunity hiyo kumrudisha leo kwenye mechi na unaona.